Tumezungumza mambo ya elimu, watoto wote msichana na mvulana lazima wasome sawa. Watoto wote tunataka 100% transition. Watoto wote waliomaliza class 8 waende form 1. Fee mara nne ndani ya Kilifi. Mzazi usikae ndani ya nyumba, hakuna fee itakugongea mlango. Nimekueleza uende kwa MCA, mtoto aende shule. Uende kwa mbunge Owen, mtoto aende shule. Uende kwa Mbeyu Women Rep, aende shule. Uende kwa governor.
Na nakubaliana na Mheshimiwa Mbeyu kwamba tuhakikishe watoto wote wanaenda shule. Hakuna sababu, kwa sababu sisi kama county tumeongeza pesa ya kusomesha watoto kutoka milioni 350 mpaka milioni 500, na Mungu akipenda kufika Juni mwaka huu tutakuwa na bilioni 1 ili tuchukue pia watoto wa college na wa chuo kikuu. Na hakuna mtoto, wewe mzazi kazi yako ni kununua uniform na tikiti. Na nimeambia ward administrators na wale maofisa mashinani, hata ule atapatikana pia amepewa cheki, lakini ana Agriamo anasema ana shushuka shushuka. Tuone ni njia gani ili kila mtoto aende shule. Wale waliobaki wa extra county schools, MCAs wako na kiti yao ya milioni 10 kila MCA. Tuko na za wabunge kama alivyosema Mama Mbeyu, wabunge wa kitaifa, women rep pia watachukua wale wengine waliobaki. Tuwe hatuna sababu ya mtoto wa Kilifi ambaye aweze kwenda kwa darasa. Kwa hivyo tuna nafasi sasa ya kutusaidia watoto wetu. Kwa hivyo mimi nataka kuambia kwamba tufanyeni bidii.
Na pia vile vile wazazi mlioko hapa, nataka niwaambie hivi, hizi basari zimekuwa nyingi, zimekuwa nyingi sana, labda nyinyi hamujui, na nataka niwaambie kuna haki ya kutafuta information. Tusikae tu tukisema fundaona kuna mwana ukenda skuli, unantariza miaka 5 wakwanza kelesi miaka 5 kendere school. Hapa kuna basari ya Ministry of Education. Mheshimiwa Mbeyu ako na basari. Mheshimiwa Owen kama mbunge ako na basari. Mheshimiwa Watezo hapa Tom ako na basari. Mheshimiwa Gavana ako na basari. Mimi kitu nawaomba viongozi, mimi nataka, na hili jambo nataka tulizingatie sana mheshimiwa, tukifanya vile tunavyofanya hatutapata positive feedback. Kile kitu nataka tufanye ni kwamba tuwe na kamati ya county kuhusu masuala ya elimu, ili huyu Mbeyu, ili hawa mashirika wanaochukua watoto kama Equity Wings to Fly, kama KCB, kama Cooperative Bank, na sasa wewe pia umeingia katika hiyo line, Mheshimiwa Mbeyu, Owen, hawa watoto tunaweza kuwasomesha karibu wote hii Kilifi County tukiwa na mpango mzuri wa kugawa hizi pesa. Hakuna vile Equity Bank itachukua mtoto yule yule ambaye wewe pia umemchukua kwa kutojua kwamba huyu mtoto tayari ameshachukuliwa na Equity Bank. Kwa hivyo wewe kama kiongozi wetu tunayokuenzi hapa Kilifi, jaribu kutafuta hawa walimu, mostly retired teachers, na wale ambao wako katika shughuli hii ya elimu katika hiyo field, uwaweke pamoja na uambie kazi yao ni kutafuta hawa watoto so that we can consolidate zile za Mbeyu, za Owen, za nani. Bwana mtakuja kujajiwa wakati huo ukifika, lakini sasa tuwasaidie vijana wetu wa Kilifi. Hii story ya wapwani hatusomi, hapo ushoma kama generals maha kama shomere yani. Marekala ya rais analongozwa ni matete taza haha. Akiza kibana naye zavisho. Bado sisi tunadharauliwa tu, generals wawili kutoka hii pwani na more particularly Kilifi. Bado sisi tunadharauliwa tu kwamba wa pwani hatujasoma. So Mheshimiwa Gavana, tusaidie hawa vijana wetu, tuwe na a good structure yenye itahakikisha watoto hawaachwi nje. Maanake wewe ulitangaza ukasema watoto wote waliopata national schools waende shule. Notwithstanding the marks. Si ni hivyo? Sasa tayari kuna public uproar.
Watu wanalia, wanasema huyu mheshimiwa alisema watoto waende national school na hivyo tumepeleka watoto wetu hawakupata. Sasa mimi nakwambia mtoto atakaitwa national school, kuna wengine wanatoka from the minorities here in Kilifi. Mtoto akipata 300 kutoka kwa Waatha ataitwa national school. Alafu watu wako wanakuja kumwambia hukupata 350. Sasa it has to be very clear. Tunaangalia marks ama tunaangalia national school? Kwa hivyo kama ni national school, hata yule aliyepata 300 akuwe considered. Na sasa wewe ukichukua kiwango chako, wale wengine wamebaki kama ni wa 300 amepata national school, Mheshimiwa Mbeyu yuko hapa. Mbeyu akimaliza tuko na MCA. MCA akimaliza tuko na MP. Nani atakayebaki nyumbani? Hakuna. Ndio mwito wangu tu. Maana siku hizi napanda kulia huzuru, siku hizi napanga mautu. Unaona eh? Siku hizi funapanga. Funapanga mautu. Eh? Unasema? Yeah. I'm coming to that. Una haraka. Alafu sasa kuna watu ambao wako tayari kusaidia through foundations. Kama mimi Aisha Jumwa, niko na Aisha Jumwa Foundation. Yeah. Kama mimi Aisha Jumwa, niko na Aisha Jumwa Foundation. Aisha Jumwa Foundation, its objectives ni kuangalia mtoto msichana ambaye alidhulumika, especially on gender-based violence. Mtoto akatiwa mimba, labda akanajisiwa, labda akafanywa akaozeshwa forced marriage na wazazi wake, na baadaye akarudi. Lakini ukiangalia pepa zake za class 8, huyu msichana tukimsukuma, inamaanisha anaweza kuja kuwa kitu pale mbele na akatransform maisha ya mtu wa Kilifi. Hao watoto mimi mwaka huu nimechukua 10. Siwarudishi, siwaulizi hata shilingi kutoka kwa wazazi wao. Aisha Jumwa Foundation itaanza kiatu mpaka school fees zake ziishe. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie inawezekana. Tuko na pesa mingi hapa Kilifi za kufanya watoto wetu wasome.